Mtazamaji wa FocusBar TV, kumekuwa na msemo kwamba kuja Bamburi, beba mwili na akili utazipata huku. Sasa ndio maana leo nimekuja mitaa ya Bamburi kutaka kujua kwamba kunani ama kubeba mwili akili kuzipata huku, akili ni zipi ambazo zinapatikana huku. Na ndio maana nataka leo hii tuingie mtaa pamoja na wewe tukiongea na baadhi ya wakazi wa Bamburi watueleze akili za Bamburi zinapatikana wapi ama ni gani kamili. Na tutatafuta baadhi ya wakazi na mimi nitaongea nao, alafu watatuelezea akili za Bamburi hasa ni zipi. Kaa na FocusBar, hii ni FocusBar na mimi naitwa Focus. Alafu hakikisha kwamba una subscribe, una follow, una comment na una share. Share that link to another friend, alafu utaendelea kufaidika. Mrembo, unaitwa nani?
Shani.
Sha?
Shani, Shani.
Shani. Beba mwili, akili utazipata huko. Walikuwa wanasema kuja Fisheries, beba mwili, akili utazipata huko.
Okay.
Maana yake ni nini? Ama wanamaanisha nini wakisema hivyo?
Okay, me for me Bamburi it's home.
Aha.
Bamburi mi ni kwetu like okay.
But recently, eh? Recently kumekuwa huo msemo.
No, okay, like for kitambo unajua Bamburi kulikuanga kunasifika na vitu mbaya like ukora, so called whatever. And Mtwapa ndo kulikuanga na clubs and most of wazungu ama whatever walikuwa kikamu unawapata wako huko like wameenda. As for now ukiangalia Bamburi iko like iko kama tao like yeah, ime develop, kuna different clubs nowadays, unique like unajua kitambo I think the only clubs zenye zilikuwa hapa hivi ni Bamburi na we all know Mtwapa inasifika juu ya clubs, nothing much, nothing less.
Yeah.
And as you can see, okay, tuseme main point ni kumedevelop and
Kumeongezeka sana.
kumeongezeka like wase wamejenga and there is clubs, fancy clubs. Like sasa tuseme sahi club yenye unaweza sema inasifika Mtwapa, Yacht maybe. Yeah, maybe Yacht. Have you ever been to hiyo tu like sasa here
Ni hiyo tu peke yake.
Hiyo peke yake.
tunaona tuko na kama Dublin, Mint, you understand? And I came to realize like yani like
Club Neo.
So unafikiria nini what's that one thing you got right here hapa Bamburi yenye mazamani mlikuwa hamna? Yaani zamani haikuwa.
like mimi kitu yenye naweza like okay, mimi Bamburi kitambo ilikuwa inasifika na ukora. Like ukora ndo ilikuwa imejaa.
So uhuni umepungua Bamburi.
Uhuni, yeah, uhuni imepungua like hata yeah.
Sasa kuna stability ya zile security.
Yeah, kuna
So hizo ndo vitu zimechangia kwamba Bamburi imeboom hivyo.
and na kumedevelop bwana, tuambiane ukweli, like you can see hata wewe mwenyewe like have you ever been to Bamburi kitambo and now?
Nimekuwa Bamburi zamani na sasa naona Bamburi
Okay, wewe in your point of view unaonaje Bamburi compared na ya kitambo?
nikipita nasikia mziki. Hii barabara kutoka chini hadi juu, Bamburi Mtambo hadi mwisho hapa ni mziki.
Only mziki? Okay, apart from mziki pia you can see activities.
Ndio maana yeah, there are some, but kitu yenye iliniprompt zaidi kutaka kujua Bamburi kuna nini.
Bamburi kuna sherehe.
Beba mwili,
Kuna sherehe.
beba mwili, akili utazikuta huku.
Bamburi kunapigwa sherehe ajabu.
Bamburi ni
Bamburi huku sherehe inapigwa from Monday to Monday.
what?
Sasa ona kwa mfano, ukianzia hapa Bamburi mwisho mpaka kule mtaa, klabu zimejipanga panga panga, ona, unlike kitambo hazikuwa.
Aha.
Alafu ukiacha klabu pia ukiangalia wajua Bamburi sahii kumegrow. Ukiangalia huu mtaa wa Fisheries sahii wajua ukisikia Bamburi tu kitu cha kwanza ni Fisheries.
Ni fisheries. Aha.
Unajua kitu cha kwanza Fisheries sahii ukiona vile kumejengwa, wamechukua ule mfumo wa Nairobi. Sahii Fisheries ni magorofa gorofa tuona ule mfumo ni kama wa Nairobi, na hiyo ndo system ya sahii, yani ile development. So apata hizi gorofa gorofa hizi zimejengwa, yes, ziko occupied, lakini ziko occupied na mayouth mayouth mayouth, ona. Sasa wale wazungu wa Mtwapa wametoka Mtwapa wamekuja wakusahii wako Bamburi.
Yeah, now, yeah. And now they are here.
You know the reason?
Niambie, niambie.
Ukicompare Mtwapa vile kumejengeka sahii na Bamburi.
Aha.
Bamburi sahii ukiangalia hapa Fisheries, angalia hiyo Fisheries residential houses zote ni gorofa gorofa.
Wazungu Mtwapa walikuwa wakifuata nini?
Sasa wazungu wetu wakija wajua wamefata warembo, majamaa, unaona.
You know, Mtwapa.
Aha.
Sasa kama saa hii kuna LGBTQ na kuna warembo, wajua hiyo ni kitu kinaendelea saa hii.
Aha.
Fisheries, the reason why Fisheries inavuma saa hii, bro, nenda pale Fisheries utapata ushoga, utapata kuna watu wamewekwa hapo na wababa, hii Bamburi kuna watu wamewekwa hapo na maboi zao, wengine ni mashoga hapo, na despite all those things bado watu wana mingle tu, hakuna ile Una discriminate wengine ni tayari mi najua nikienda ile building ile ni ya mashoga, but I'm okay with it.
Bamburi moja hii.
Wao vitu wanafanya ni sawa tu. Mimi nikienda pale, mi actually nakaa Fisheries pale, pale nakaa, bro.
Wewe ndo msee sasa.
Sasa mimi nakwambia, mimi Fisheries pale nakaa, it's a six story building, unaona?
Wewe ndo mwenyeji kabisa Bamburi.
Kuanzia ground floor mpaka juu, bro. Watu wa familia pale ni watu wawili.
Only two people.
Two people. The rest dem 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 jamaa, dem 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 jamaa, dem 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 jamaa, unaona?
He's being one of them.
Ni mayouth tu kama mimi hivi.
Labda nikuulize.
So.
Wewe unaona ni nini athari ya Bamburi ya sasa na Bamburi ya zamani? Labda kwa environment ama kwa wakazi.
Okay, saa hii kitu naweza sema Bamburi ya saa hii hapa, okay, it's good for business, but it is not good for wale jamaa wanataka kulea familia, unaona?
Okay. Not good, it's not good for family.
It is not good for family, but good kwa mayouth kama sisi. Ni poa sana juu kuna biashara zaendelea, ukitaka sherehe utaipiga, unaona, without any limit.
Kuna biashara.
Saa hii security iko huku. Saa hii hapa Bamburi hapa ni 24/7, watu wanatembea 24/7. Zile security cases unlike kitambo haziko tena, unaona. Alafu ukiangalia vile watu wana dress, yani watu wame embrace ile modernity.
Imekuwa modern Bamburi.
Ile modernity imekuwa sasa embraced sana.
Like for kitambo Bamburi ilikuwa inajulikana mostly ya Waswahili, like kama like Bamburi kulikuwa kuna ka Waswahili. Unajua kitambo wakwali kwanza, I think hao pia ni the Swahili guys, eh? You understand? But nowadays, afu mtu hapa kitu yenye ilikuwa inasifika sana ni Posta.
Yeah.
'Cause Posta, like ukaa Posta, you can just dress anyhowly.
Okay.
Ulikuwa ulizi, but sasa for now I think okay, we take the na whatever.
Unafikiria Posta kule, I mean Bamburi, I mean Mtwapa.
Like mtu hapa,
Nini kilibadilika ndo kukuwe na hiyo dress down na kila kitu ipungue?
no, okay, like mtu hapa kitambo, okay, swali yako ilikuwa ni mbona like sahii Bamburi inasifika, nothing compared na mtu hapo. Tumeongelea development. Kitambo Bamburi ilikuwa iko hivi. Like kitambo, okay, kitambo Bamburi tuseme ilikuwa ni ya most of Swahili guys, wale ukikuja huku hivi, like wewe kama umetoka Bamburi you are just okay Muslim, tuseme hivyo Muslim, you understand?
Okay, yeah.
Yenye Bamburi ungevaa nguo fupi like me ungekuwa umetolewa kitambo, but nowadays you see it's okay, unaweza kutembea.
Watu wako huru.
But kitambo ulikuwa unasikia mtu ametolewa, mara unapata kwa kwanza sijui hata time wako kwanza walikuwa kivamia, walikuwa wanavamia madem who used to put on short stuff, eh? But unge realize wa mama buibui wangeachiliwa wapite.
Oh, huh?
But nowadays security, everything is on. Like Bamburi sahi we just free and
Alafu wajua Mtwapa kitambo kulikuwa na wazungu, unaona? Wale wazungu walikuwa wanakuja Kenya, wanachukua warembo wetu. You just know what they do with them, unaona? So zile sifa zikaanza, but wale wazungu sasa imefika point wazungu wakapotea. Sasa vile wazungu wamepotea, Mtwapa imeanza kurudi chini, unaona? Na by the time wanapotea, wazungu wamepotea, sasa hii Mtwapa kuna.
Wazungu wamepotea. Aha. Ama wanapotea Mtwapa wanakuja Bamburi.
Si ati wamekuja Bamburi, kule Mtwapa vile wazungu wamepotea na hakuna development. Like Mtwapa sasa hivi huwezi sema nenda mtaa fulani Mtwapa kuna mambo. Hakuna. Mtwapa ni pale tu stage ndo kuna activities mingi na lakini ukiingia huko ndani ndani haupati. Bamburi ukishuka tu hapa hapa mwisho unaweza tembea hadi kule Fisheries, utembee mpaka huko.
yani, yeah, it's just your choice, on your left, on your right, there is uko sorted.
We mwenyewe unaona kuna ma buildings, yani watu wameembrace ile modernity, unaona? Anything that imekuja kwa hii modern world huku Bamburi imekuwa embraced.
Iko Bamburi. Kwa hivyo watu wakuja Bamburi?
Watu waje Bamburi bana, huku kuna sherehe, unapiga sherehe kuanzia Monday
And as for unaona,
Aha.
hadi Monday.
Kumbushia watu jina lako tena.
Mimi ni Sylvester.
Sylvester. Ah, wazi wazi.
and so unakumbuka hii barabara pia imechangia hii ya Old Malindi Road.
Aha.
Unajua kitambo by the way ilikuwa msitu na kulikuwa na different cases, watu kuuana, bla bla bla. But saa hizi hata ukienda unaona inakuwa Nyali.
Lakini sasa hii
Si umeona venye barabara imetengenezwa, ma buildings zenye zimeangushwa huko.
yeah.
Like I think pia hiyo pia imechangia the development. I don't know whether you're getting me, kwa sababu ungetoka Mtwapa it was not safe kupitia no barabara around saa 2 ama saa ngapi, so people would prefer kukaa huko.
Okay.
Na sasa hii barabara it's good and kumedevelop, unachanganya Bamburi and pia tuko karibu na Nyali. I don't know, yani like yeah, yani unatoka hapa unachanganya like okay, let me ask you, unajua kutoka Mtwapa hadi town unajua una kama saa ngapi hapo kwa barabara?
Nakuelewa. So mko katika mazingira fulani ambayo yanawafavor hivyo. Tegemea ni wakati gani?
Inategemea aje, like tuki no, si tu wakati gani, the distance, leave alone sijui rush nini, the distance, eh?
Ni muda kidogo sana.
Si muda kidogo, but you can't compare from here to town, you understand?
Lakini si mdogo kulinganisha Bamburi na town, yeah.
But kitambo watu wange prefer kukaa tu Mtwapa cause it's safe. At the end of the day tunaangalia safety, you understand?
Safety, yeah.
But sasa saizi, okay, Bamburi saizi Imefanya stuff bwana zimekuwa easy.
Kwa hivyo watu wakuje wabebe.
Watu wakuje Bamburi.
Wabebe mwili, akili watapata huku, akili watazipata huku.
Wabebe mwili waache tu huku eh.
Si hata bro ukija akili utaipata hapa hapa ama
Wewe mwenyewe si unaona uko Bamburi, like you had to come and confirm what's up.
One yeah, I had to come and confirm, kwani Bamburi kuna nini juu?
eh. Hapa Bamburi ona kuna raha zote zenye mtu atataka.
Bamburi nasikia ndo plug siku hizi.
Hapa Bamburi ziko hizo zote ziko, name them, hizo raha zote hapa Bamburi utazipata.
One question. One question.
Yeah.
Between happiness and peace, which one do you choose?
I choose peace.
Happiness and peace, which one do you choose?
But I believe peace inakuja na happiness. Like peace na happiness they are
So which one do you choose?
like, I think it's the same thing. Like you can obviously peace, and that's the main but happiness.
Choose one. Why you choose peace?
Okay, peace. Nimechagua peace cause kukiwa na peace kuna ile coexistence, unaona watu wana coexist, lakini ukisema happy, we kitu kitakufurahisha si kile kitanifurahisha, unaona? So
Bro, umetisha bro. Thank you very much. Thank you very much.
So hi guys, I'm Shani. You guys should subscribe and like our video. Kindly support, like and comment down below there. And kindly mkuje Chukas next to Divas. Subscribe and support our guys.
Thank you. Hebu tuelezee, wanasema kuja Fisheries, beba mwili, akili utazipata huko. Hiyo inamaanisha nini?
Beba mwili, yani we jilete.
Ujilete tu. Aha.
Jilete, yani beba mwili, akili utazipata huko. Maanake hii fisheries yani ndo ya wenyewe.
Hebu tufafanulie fisheries kunani?
Fisheries tuseme ni tuseme so naita kama Nairobi City ndogo ya Mombasa.
Oh, fisheries ni Nairobi ya Mombasa. Oh,
Yani ina kila kitu.
kila kitu. Hebu.
Ndo Sin City, ndo ya Mungu.
Aha. Ndio si?
Ndo Sin City na ndo ya Mungu. Ina mambo mengi, yani ina wajanja, ina kila aina ya mtu.
Na labda Bamburi, especially, I mean, especially fisheries. Hii transition ilianza lini? Yaani haya mabadiliko yalikujaje kujaje ama yalikuja tangu lini?
As in specific year ama?
Yaani haya mabadiliko yalianzaje anzaje? Yaani ndo tufikie hapa kulianzaje anzaje?
Ndo tufikie kwa fisheries, kwa fisheries.
Kwa fisheries ya leo.
Fisheries.
Hiyo Sin City ya leo yenye unasema.
I think ni kwa sababu ya change in terms of population, in terms of housing, kwa sababu hapo zamani I remember nikiwa mdogo vile kulikuwa hakuna population kubwa.
Watu hawakuwa wengi.
Watu hawakuwa wengi, housing haiwezi kuwa kama vile iko hapa. Kwa mfano mimi ninavyosikia, nilikuwa mdogo lakini ninavyosikia kama huu mtaa hivi kulikuwa kuna uzua mchanga, afu kulikuwa ni msitu, yani ilikuwa hakuna watu. Kwa hiyo I think venye hiyo change ikasababisha housing zikapatikana nyingi, population watu wakawa wengi, employment, different people.
Sasa hizi akili hizi akili ambazo zinapatikana huku fisheries ni gani?
Akili za watu wengi, tuseme watu wa huku vijana wengi. Kwanza vijana ni wengi, afu vijana ni wajanja. Kwa hivyo mkusanyiko wa vijana, vijana wakiwa tofauti alafu wakiwa wajanja wengi. Ni kama CBD, yani ina kila aina ya watu, ina kila aina ya makabila, ina kila aina ya characters za watu.
Na umesema ndo Sin City, unamaanisha nini ukisema hii ndo Sin City?
Sin City inamaanishaje? Yani okay, ni mtaa wa raha tuseme. Si unaona kama hapa yani hivi club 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 club, pombe pombe pombe, yani huku ndo kwao.
Okay.
Kwa hiyo after hiyo tuseme maybe after influence ama tuseme vichwa vya watu vikiwa crazy, yani kuna
Wakazi wa Bamburi kama nyinyi wenyewe huku mnafurahia hali yenyewe iko saizi?
Sana tu mwenzangu, sana tu. Yani ikibadilika inabo. Sana tu.
Nini baadhi ya tuseme faida za hali yenyewe iko sahihi?
Faida. Faida katika population ikiwa nyingi kabisa lazima kutakuwa economy itakuwa vizuri kiasi, kazi ziko vizuri.
Oh, okay.
Hakuna mtu anaweza lala njaa ukijituma.
Oh, okay. Ah, wazi.
Kwa hiyo unaweza fanya kazi aina yoyote hapa ukatoboa. Sasa wale ambao wanafanya kazi zao wanazozijua wenyewe ndio wanafanya fisheries zikawa na hiyo jina ya fisheries tofauti.
Oh, kuna wengine wanafanya kazi zao ambazo wanazijua wenyewe, wanazijua wenyewe.
Ah, wewe usiniingililie.
Hebu
Mimi nauza rasta. Kwa hiyo sitakosa mteja.
lakini kuna wengine,
Ah, kuna kila aina kazi huku.
hebu tudokezee kidogo. Unasema kuna watu wanafanya kazi zao zingine.
Ah, yani okay, sasa nikisema hivyo nitachoma.
Au uchomi achome uchomi ni Kuna mtu atajua chenye kinaendelea.
Yaani huku kuna wajanja huku. Hata wewe mwenyewe ukitaka unauzika.
Bamburi moja hii. Venye nilivyo hivi bado unaweza
Yaani venye ulivyo unauzika, unauza miwani, unauza smile, unauza nguo, unauza huko, unauza viatu, yaani unauza kichochote ukitaka.
toba.
Ukitaka unauza mpaka mkono, unauza saa yoyote, chochote unataka unauza.
Bamburi moja hii.
Kwa sababu wateja wapo wengi.
Wa
Kuna mpaka nyama mbichi, nyama iliyoiva, nyama ya kukarangwa, kuna massage ukitaka.
toba toba. Nikuulize, baina ya vitu hivi viwili, happiness and peace, unachagua nini?
Ehe. Mi mbona nitachagua vyote?
Au mbona kitu kimoja?
Happiness and peace. Ukiwa na peace obviously nitakuwa happy. Kwa hiyo nitachagua peace.
So you choose peace. Umetisha sana. Unaitwa nani tena umesema?
Naitwa Wakesho.
Wa kesho.
Eh.
Tumeshukuru sana. Mrembo anakuita nani? Jina lako anakuita nani?
Naitwa Kawira.
Kawira. Wanasema kuja Fisheries, beba mwili, akili utazikuta huku. Hiyo ni kumaanisha nini?
Fisheries nikiambiwa hivyo ni kumaanisha wewe jilete tu, lakini raha zote ziko Fisheries. Yaani kwa kusema ukweli Fisheries ina raha yake.
Hii Bamburi moja hii.
Hii Bamburi moja hii iko na mambo mengi.
Aha. Kama gani?
Okay, Bamburi ni kama ime take over the whole of Mombasa na starehe.
Starehe.
Yeah, so ukiambiwa huko unajua ukifika pale utapata kuna watu wamekupanga mambo mengi sana, wamekupanga yani. Ukiambiwa wewe kuja tu ni ujipeleke tu hapo, wewe oga tu nenda.
Ulete tu mwili.
Wewe jilete tu mwili utapata kila kitu umeshapangwa.
Kwa hivyo mwili ndo requirement huku. Ukiingia huku bora tumebeba mwili, uko sawa.
Uko sawa. Uko sawa, akili zote utazipata kule. Maanake ukifika pale utakuta wenye akili pia.
Bamburi hii moja.
Bamburi moja.
Na labda Bamburi hii moja ilianza lini kuwa hivi?
Kwanza 2018.
2018.
Bado niko hapa naona venye inaendelea.
Nini kimebadilika labda kwa hicho kipindi hicho?
Starehe kwa wingi.
Starehe ndo zimeongezeka. Ni watu wameongeza pesa sana Bamburi hii ama ni watu wako na mapato?
Starehe ziko kwa wingi. Pia majority watu ni wengi Bamburi.
Oh, okay.
Kuliko nikiulizwa mimi nitasema Mombasa, Bamburi iko sawa, yani iko Imebeba sana.
Imebeba sana. Kwa hivyo Bamburi unabeba tu mwili, akili zote ziko huko.
Wao utazipata huko huko. Lakini si kwa ubaya.
Na kulingana vile sio kwa ubaya.
Si kwa ubaya. Yani tuko sawa yani.
Na kulingana vile sasa kuko na tofauti na vile kulikuwa. Unaona environment iko conducive kwa familia?
Hakuna ubaya wote. Uko sawa ila tu sometimes unakuta yani okay, panapo watu wengi hakukosi yani ile michafuko ya mara kwa mara, but tuko sawa.
Huko mtaani wanasema mumeua Mtwapa.
Sionangi. Mtwapa yeye nayo tumeiua kidogo kidogo.
Nini mmefanya ambacho Mtwapa amekosea?
Nowadays business iko Mtwapa, iko Bamburi. Watu ni wengi Bamburi, biashara karibu zote. Unapojua biashara nazo hizo ni kuwasema biashara kama hii yetu ya bar, kusema ukweli Bamburi inafanya kuliko Mtwapa.
Huku ni bando zimeongezeka ama nini?
Ziko nyingi biashara ziko sawa huku.
Tuseme ni nini? Ama biashara zote zina
Akili zote ziko hapa yani. Akili zote ziko hapa.
akili zote ziko hapa hapa.
Hapa hapa. Wewe leta tu mwili utapata akili hapa.
Oh, okay. Umesema wanakutana nani tena?
Kawira.
Kawira. Sawa sawa. Swali moja. Between peace and happiness, unachagua nini?
Hey, peace. Peace, happiness utaipata hapo hapo.
Oh, huo unachagua peace.
When you have peace, you get happiness.
Oh, okay.
Peace mwanzo, happiness utaipata hapo katikati ya peace.
Tunashukuru sana Kawira, umetisha. Niekee uzito. Pamoja pamoja. Yo, what's up FocusBar TV, mimi naitwa Focus na hii ni Focus Mtaani. Kumekuwa na msemo kwamba kuja Fisheries, beba mwili, akili utazipata huku. Na leo ndio maana nimeona bora nifike Bamburi nipate na wenye Bamburi naulize Bamburi kunani ama msemo unamaanisha nini? Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Wanakuita nani?
Naitwa, anajulikana kama Winnie Cherono, ama pia ukinitafuta kwa mtandao Facebook, Twitter, Instagram najulikana kama Queen Winnie.
Aha. Queen Winnie.
Yes.
Naam, wanasema fika Fisheries, beba mwili, akili utazipata huku.
Yaani kivi nyingine namaanisha kama hivi, yani mjini shule tumekuja kutafuta.
Inamaanisha nini huo msemo?
Beba mwili, akili utazipata huku. Zengine utatafuta kwa wengine, pia utakuongeza na zengine.
Lakini kuna akili za huku huku Bamburi, huku Fisheries.
Akili iko kibao sana, akili iko nyingi sana.
Huku Fisheries kunani? Kunani? Fisheries kunani?
Huku kuna mazuri mazuri kibao. Kwanza ukija kama kwangu, nitakaribisha na kinywaji, niko na kila aina ya kinywaji.
Oh, wewe unafanya huko?
Eh, nafanya hapa.
Okay, huko kunaitwaje?
Hapa kunaitwa Club The Place.
Oh, The Place.
Yes.
Na of late Bamburi, hii biashara yenu unaona imeteka sana huu mtaa. Nini ambacho unaona Bamburi imefanya tofauti na Mtwapa? Kwa sababu nasikia eti Bamburi imeua Mtwapa.
Kabisa, Bamburi kuna biashara nyingi sana sana, biashara kama ya hizi za bar. Bar inatembea sana. Yaani wanywaji ni wengi sana huko.
Huko Bamburi.
Wanywaji ni kibao sana. Kabisa.
Kwa hivyo unaambiaje mtu mwenye hajafika Bamburi?
Namkaribisha sana huku, atapata kinywaji pia, warembo kibao, kando na kinywaji peke yake.
Warembo wamejazana huko.
Sana.
Alafu mazingira ambayo Bamburi yako nayo saa hizi, unaona kama ni mazingira sahihi kwa kulea familia?
Eh.
Iko sawa kabisa?
Iko sawa. Iko sawa kabisa. Hakuna, ndio mtoto wako si utamlea. Maana kama ni starehe ni usiku sana sana. Sasa mtoto wa shule usiku anawezaje kuzunguka?
Watu Bamburi wanapendea nini?
Hey, watu Bamburi wanapenda starehe sana, especially hapa Club The Place watu wanapenda sana kuja juu hapa maofa kibao. Ukiangalia from Monday to Wednesday tunauza bia kwa 230 shillings peke yake. Ukikuja Saturday pia bado bia ni 230, ma free cocktails kama zote kwa mademu.
Kwa hivyo watu huku ni pombe tu ndo wanapendea Bamburi sana.
Pombe, starehe kama yote.
Oh, okay.
Bila kusahau pia Thursday na Sunday tunakuwaga na live band.
Kwani mnafanya kazi lini huko? Bamburi ama Bamburi watu hawafanyi kazi?
24 hours. Tunafanya kazi 24 hours, watu wako kazi.
No, lakini naona vile kwamba watu wanalewa sana. Ama baada ya kazi ndo wanakuja huko?
Baada ya kazi hata wengine wanakesha asubuhi. Yaani Bamburi pesa kibao. Haina mambo mengi, pesa kibao.
Swali moja hiyo. Between happiness and peace, una choose nini?
Peace.
Peace.
Yeah.
Why?
Peace. Because I like peace.